Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen, amen, amen.
Une ndi gwa ijolo fijo.
Mimi ni wa zamani sana.
Ngujoba Ikinyakyusa.
Nitaongea Kinyakyusa.
Kiswahili ngakimanya.
Kiswahili sikifahamu.
Ekikobe eki bakukolere baliko abandu kula bikupelekesya. Mpendeo bwana kupelekesya.
Hey, Kyala tufigwege.
Bwana Yesu asifiwe.
Kyala imikigwege.
Mungu asifiwe.
Ndaga kanisa.
Nashukuru kanisa.
Nisile nkyeni minu, nisile nkyeni Malafyale.
Nimekuja mbele zenu, nimekuja mbele za Mungu.
Ngusubira ukuti amasiku gose aga nanyonyoga kubuka kwikanisa.
Nilikuwa nategemea siku zote.
Natoligwe kunongwa ja mbili gukali kanono.
Nilikuwa nategemea ningefika kanisani, lakini mwili haukuwa vizuri.
Pole musiugu Kyala andembwisye, ambumbulwisye, ndembwike, nsumwike.
Leo Mungu amenisaidia, nimeweza kuamka vizuri, nimekuja hapa.
Ngujoba ku mwanangu mwene nyumba nguti lino nsumwike kwikanisa kutindaga mama.
Leo nimeongea na mwanangu nyumbani kwamba naenda kanisani, ameniambia sawa mama.
Umwana jula Kyala ampela maka kwa ajili yangu.
Mtoto yule Mungu amempa nguvu kwa ajili yangu.
Kyala tufigwege bandu ba Kyala. Nguntufi Malafyale nguti ndaga Kyala uju ambumbulwisye, ambele ubumi, ambele maka kwisiku lya musiugu.
Ninamshukuru Mungu ambaye ameweza kuniamsha, amenipa afya, amenipa nguvu, leo niko hapa.
Mahela gangu ngabagile kusumuka kwisa mu tempeli lya Kyala ili.
Kwa akili zangu nisingeweza kuja kwenye kanisa hili.
Lugano lwa Malafyale ulu anganile une.
Ni upendo wa Mungu anayenipenda mimi.
Une ndi gwa ijolo fijo.
Mimi ni wa zamani sana.
Lelo anganile Malafyale.
Lakini Mungu ananipenda sana.
Ambele ubumi bwa itolo. Ambele na bana ba itolo.
Amenipa watoto bure ama kwa neema.
Nguti ndaga Kyala uju ambele ubumi, ambele maka, ambele ngwenda, bingi binango bafwile batwafikanile bingi fijo. Lelo nendipo numusiugu.
Namshukuru Mungu ambaye amenipa uhai, afya, mpaka sasa nipo, lakini wenzangu wengi hawapo.
Ndaga kanisa.
Nashukuru kanisa.
Ndaga mukubomba imbombo ja Malafyale.
Nashukuru, hongereni kwa kazi ya Mungu.
Ndaga mchungaji, ndaga mama mchungaji.
Asante kwa mchungaji, asante kwa mama mchungaji.
Ngujalisya nkyeni Malafyale. Ngujalisya nkyeni mwa Kyala, nguti ndaga bana balichile nkumbonia une.
Nashukuru mbele za Mungu kwa kuwa watoto walikuja kunisalimia pale nyumbani.
Balisulile, nalile, nanwile. Basokilepo, natie ndaga Kyala, nguti ndaga Kyala numusiugu, ndaga bafikile.
Nashukuru sana kwa kuwa walikuja nyumbani, nilifurahi, nilikula, tulikunywa. Nashukuru Mungu sana kwa namna ambavyo walikuja nyumbani, hata leo ninawashukuru.
Ndaga fijo, Kyala asajege.
Mungu awabariki sana. Asante sana.
Naomba nichukue nafasi hii tena kulipongeza kanisa. I would like also to appreciate the church.
Pia ningependa kushukuru na
Shukuru kanisa.
Yes, kanisa.
I can see most of you, you are so powerful.
Naona pia mna nguvu.
You are so energetic.
Ni watu ambao mna uwezo.
May the Lord be blessed.
Mungu awabariki.
Congratulations.
Hongereni sana.
I can see the pastor has got that ability to encourage you.
Nimeona mchungaji ana uwezo wa kuwatia nguvu.
So that you are not getting fear.
Si watu wenye mashaka au wasiwasi.
You are not frightened. You are not moving backwards.
Si watu wenye hofu na kurudi nyuma.
This is good.
Huyu ni Mungu.
In the sight of God.
Hiyo ni jicho la Mungu.
Congratulations. Yani ile audacity ile, yani endeleeni kuwa nayo.
Hiyo namna mlionayo endeleeni kuwa nayo.
Sio wote ambao wanaweza wakaitumia.
Si wote wanaweza kuitumia.
You know the Bible is there telling us that all cowards
Biblia inatuambia kwamba waoga wote
nitawatapika.
Nitawatapika.
Yes.
Amen.
Kwa nini Mungu amesema hivyo? Unajua katika ulimwengu huu sisi walokole ni woga sana. Tunakuwa na woga sana. Lakini wakiwepo watu ambao wanakuwa na karama kama hiyo, Mungu anafurahi sana. Kiwango kikubwa Mungu anafurahi sana. Lakini kitu ambacho nataka niwapongeze ni kwa uhodari wa kiimani.
Amen.
May the Lord increase. Hilo limenitia sana moyo kwa sababu nyie ni wahodari wa imani. Na kitu cha mwisho ambacho napenda kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya kutokuwa na hofu kwa kipindi ambacho mchungaji alikuwa na mashtaka, alikuwa ameshtakiwa magerezani, ameshtakiwa hapa na pale, lakini the church was there to support.
Niwapongeze kwa namna ambavyo kanisa mliweza kuwa pamoja na mchungaji wakati akiwa kwenye kesi zote hizo.
Yeah, the church was there to support, was there to see that everything is not against the child of God who is the pastor.
Kwa namna ambavyo mlikuwa pamoja na mchungaji kuhakikisha hakuna jambo linaenda tofauti hapa kanisani na vile ambavyo mchungaji alikuwa
Yes, I came should be twice. And I was trying to inquire from my young brother here.
Nimewahi kuja mara mbili na kuhojiana na mchungaji hapa.
He said, "My brother, you shouldn't worry."
Aliniambia usiwe na wasiwasi.
I said, "But why are you trying to go against the government?"
Nilimwambia kwa nini unaenda kinyume, nilimuuliza kwa nini uko kinyume na serikali?
He said, "No, I'm trying to speak the truth."
Akamwambia hapana, na mimi najaribu kuongea ukweli.
And I'm trying to conduct things rightly.
Na najaribu kufanya kila kitu sawa sawa.
So I said, "Okay, so what position should I help you, or in which ways should I help you?"
Nikamuuliza ni unadhani ni sehemu gani au ni eneo gani mimi naweza kukusaidia?
So he said, "You shouldn't worry, the church is there for me."
Akaniambia kwamba usiwe na mashaka kwa sababu kanisa liko pamoja nami.
And if the church is not there for me,
Na kama kanisa halingekuwa pamoja nami,
my big God is there for me.
Mungu yuko pamoja na mimi.
So I requested, should I go back to Zambia?
Nikamuuliza, je, naweza kurejea Zambia?
So he said, "Yes, you should, you can go. There's no problem."
Akaniambia hakuna tatizo, unaweza kurejea.
So hicho ndo nachotaka kuwapongeza.
Amen.
Yeah, so.